Jaji Damian Lubuva ameeleza hayo wakati alipokuwa na mkutano na wawakilishi wa vyama vya siasa nchini, ikiwa ni matayarisho ya kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 25 mwaka huu. Amesema tume imejipanga kuhakikisha kila mpiga kura anapata nafasi ya kupiga kura, wakiwemo walemavu, wajawazito, wazee na walemavu wa macho ambao tayari wameshatayarishiwa karatasi zao za nukta nundu. Aidha, ameeleza kuwa kila chama kikifuata sheria na maadili ya uchaguzi, hasa siku ya kupiga kura, ikiwemo kutovaa sare ya chama chochote au kuvaa kitu kinachoashiria alama yoyote ya chama, pamoja na kuepuka lugha za uchochezi ili kudumisha amani ya nchi katika kipindi cha kupiga kura na baada ya kupiga kura.
Maandalizi na kubwa letu kwenu ni kuomba ushirikiano wenu huko, manake kama nilivyosema ni kikao cha mwisho cha aina hii. Sasa walio chini yenu mikoani, wilayani, ni vizuri kuwashauri na kuwaelekeza wafuate maelekezo ya tume. La mwisho ni
Naye mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, ndugu Kailima Ramadhani, akizungumzia kuhusu daftari la kudumu la wapiga kura wakati alipokuwa akitoa mada, amewataka wananchi kwenda kuhakiki taarifa zao siku 8 kabla ya uchaguzi au kutumia simu za mkononi kuhakiki taarifa zao.
Hiyo idadi halisi ya wapiga kura waliopo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura watakaokuwa na haki ya kupiga kura tarehe 25 mwezi huu mwaka 2015 ni 22,751,292 walioandikishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi na 503,193 walioandikishwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Idadi ya vituo vya kupiga kura. Ndugu viongozi vya siasa, kuelekea uchaguzi mkuu, tume imeandaa idadi ya vituo vya kupiga kura 65,105 ambapo kwa Tanzania bara kutakuwa na jumla ya idadi ya vituo vya kupiga kura 63,525 na Zanzibar 1580 ambapo.
Nao wawakilishi wa vyama vya siasa nchini wamesifia Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kazi kubwa iliyoifanya kwa kuweka wazi mambo mbalimbali yanayohusiana na uchaguzi, ikiwemo kukamilika kwa daftari la kudumu la wapiga kura, na wameitaka tume hiyo kuharakisha utoaji wa matokeo ya urais ili kuweza kuondoa hali ya uvunjifu wa amani nchini.
Jambo la kuzingatia ni kwamba watu wakisha kupiga kura waondoke waende majumbani, lakini suala la kwamba kutumia mkongo wa taifa bado kutakuwa kuna utata, kwa sababu bado kutakuwa na ucheleweshaji wa matokeo, hususan kura za urais wa Jamhuri ya Muungano. Kama unavyojua historia ya nchi yetu ni kubwa sana, kuna hatari ikaja ikawa kidogo baadhi ya sehemu matokeo yakachelewa kutolewa. Kwa hivyo bado inahitajika jitihada au mpango mbadala mwingine ili Watanzania wasikae muda mrefu bila ya kumjua rais wao ni nani, kwa sababu yanapochelewa kutolewa matokeo ya urais, nchi inakuwa inaingia katika hali ya wasiwasi, watu kila mmoja anakuwa na sintofahamu. Kwa hivyo ni vizuri sasa tume wakabadilika, matokeo ya urais wa Jamhuri ya Muungano yakatoka mapema zaidi.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi imefanya kazi kubwa, ndio maana inaonyesha kwamba wamesha kula ng'ombe, haibakiza tu mkia. Kazi kubwa ambayo tulikuwa na mashaka nayo na imepigwa kelele sana na wanasiasa ilikuwa ni swala la uandikishaji wa wapiga kura. Hiyo kazi tunaona imefanyika, na ndio maana sasa hivi huko mitaani katika hali ya kawaida wananchi hatusikii malalamiko mimi sikuandikishwa, sikuandikishwa. Kila mtu ana kichinjio kama wanavyosema wao, kila mtu ana kipalata. Kazi ya pili tukasema kwamba sasa wameandikisha watu wengi wa milioni 22. Sasa hao watu watapigaje vipi kula siku moja tu kama tulitumia wiki 2 kupiga kula? Basi tukapiga kelele na tume, na kweli tume wamezingatia hilo kwamba hakuna kituo cha kupiga kula kitazidi watu 450. Na kama wanavyosema kwamba itakuwa ni asilimia 16 tu ambacho vituo vitakuwa na watu 450, lakini vituo vingi vitakuwa na watu chini ya 450, kwa maana 300, 250. Kwa Watanzania tu sasa ni sisi vyama vya siasa, sisi chama tunaamini katika kushawishi Watanzania. Tunaamini katika kampeni siku zilizobaki. Tuendelee kushawishi Watanzania.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Amina Juma wa ZBC.